Habari gani Tanzania, leo ni siku nyingine ya kizazi zaidi, natumai kabisa wewe ni mzima wa afya, na leo ni EPA TV ambayo tumeruka zetu kama muda huu hapa unavyotuona. Na leo nimekuletea moja kati ya masuperstar ambao amechukua nafasi kubwa katika kitaa chetu cha hapa Burundi yani. Na leo tupo naye ambaye anajulikana kama Agena Man, ambaye tutakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Itakuwa ndo mara ya kwanza, lakini nimekwambia anaitwa Agena Man. E bwana, sisi wacha tumsikilize. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa, lakini nyuma ya kamera niko na mwanangu wa nguvu. Vipi hali?
Ya, safi.
Uko poa?
Ya, fresh.
Mimi naona umependeza sana siku ya leo.
Ya, ni kawaida hiyo.
Ni kawaida?
Eh, ni kawaida kwangu.
Sawa. Mimi natamani kwanza nijue baadhi ya vitu kutoka kwako. Unaitwa Agena Man, unaimba mziki na zote, lakini tungetamani kujua kitu kimoja. Agena Man ni mtu aina gani?
Agena Man ni mtu wa kawaida tu. Ya. Yani mtu kama mtu.
Kama mtu.
Yeah.
Okay, sawa. Na tungetamani kujua kitu kingine. Agena Man, umejikita kwenye mziki, tuseme mziki wetu huu wa Bongo Flava kwa hapa kwetu Tanzania tunaita hivyo. Sawa. Lakini tutamani kujua jambo moja. Kwenye mziki ni kitu gani hasa ambacho umekilenga zaidi sana? Unajua kila mtu ana malengo yake.
Yeah, mimi kitu ninachofanya kwanza mziki naupenda, hicho ndicho cha kwanza tu mimi. Yeah, mimi natamani kufika mbali, natamani yani kujulikana kama wengine. Yeah.
Kwa hiyo Okay, sawa.
kitu natamani mimi.
Na kwenye upande wa Burundi, yani maana kambi yetu hii imegawanya vitu viwili kidogo ambavyo pia kiuhalisia vinaonekana. Kuna upande wa Kongo na upande wa Burundi yani. Hasa upande wa Burundi yani umechukua nafasi kubwa ukiwa ndo superstar wao. Sawa? Labda tutamani kujua kitu kingine. Superstar huo uliupata mwaka gani, labda na ilikuwaje kwaje?
Hapo ni kipindi kirefu sana. Maana mimi muziki niliufanya, niliufanya siku nyingi sana. Na hapa hapa nilipo. Lakini sikumbuki eti nilifanya eti siku gani.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo hivyo.
Okay, sawa. Na tuseme labda ngoma, kuna zile ngoma ambazo zinamtambulisha mtu kabisa kumwambia kwamba hii nyimbo ndo kali ambayo ilimtoa Agena Man kwa kusema kwamba ujulikane kwamba yeye ni star ambaye ana talent kubwa. Ilikuwa nyimbo yako ipi ambayo ilikutambulisha kwa kuonesha kwamba kipaji chako kipo vizuri?
Yeah, ndio hiyo hiyo Sharp Fighter. Yeah, ndio ilinitambulisha sana, ndio naona ipo inapenya penya sana kwa watu, wapo wanaisikiliza. Ndio ipo inajulikana sana, yani ipo ina trend kidogo.
Okay, sawa. Na pia tutamani kujua kitu kingine. Upande wenu kule ni kuna changamoto kidogo ambayo ipo. Lakini kwa kuwa wewe ni moja kati ya mastaa kubwa ambao umechukua au umeteka mafansi wengi kwa upande wenu, tutamani kujua vipi mziki wa Kikongo na mziki wenu, utofauti unakuwa uko wapi?
Tofauti upo. Tofauti upo. Sasa tu mimi niseme kitu kimoja upande wa kwetu. Ya upande wa kwetu cha kwanza hatuna ushirikiano. Unaona? Upande wa Kongo kuna ushirikiano. Unaona? Unakuta sisi mtu anaimba wimbo mmoja upande wetu anasema yeye ni star. Unaona? Anajigamba eti ni star. Yani hashirikiani na watu wengine. Hicho kitu kwa kweli mimi kinanikwaza sana. Yani najikuta kabisa yani nipo na siri, yani nipo nawaza yani upande kweli wa Burundi yani vipi? Yani mimi ninachofanya sasa hivi ni makorabo. Na korabo ndo tu zinabeba mtu. Unaona? Yani kwa upande wa kwetu kitu kinachotupa yani kinachotupa ushirikiano tu ni nguvu tu, yani kuongea tu, yani sijui nisemeje, yani watu unajua mtu ukienda kumwambia eti njoo tufanye kitu, anaona yani kama yani upo na nani unamkwaza kwaza, yani upo unamuingilia kindani ndani, ndio hivyo hivyo tena. Na sasa hivi yani wapo tulifanya makorabo wengi, wapo wanajielewa. Yani mimi napigana ngoma na watu wale wanajisikia kile kitu kilipo moyoni kwao. Yeah.
Sawa, na pia tutamani kujua jambo lingine. Sawa, umesema kwamba hizo changamoto ambazo umezisema hapo zipo mtaani kwenu au kwenye mji wenu, tuseme hivyo, mji wa kujidai. Unajua kila superstar waga na mji wake ule wa kujidai, sawa? Haya, sasa ukiwa kama mmoja kati ya masuperstar ambao wapo Burundi, yani unafikiria kitu gani kuchangamsha mziki ambao unapatikana kule kwenu, kuhamisha moja kwa moja kuja upande wa Kikongo ili mtengeneze kitu kikubwa? Hapo katikati wewe unafikiria kitu gani kuhusu jambo hilo?
Korabo. Ndio. Korabo ndo inafanya nguvu ili muziki wa Kongo na hapo na Burundi yani kwetu Ili ujulikane, ndio collab tu ndio kitu ninaweza kusema hapo.
Okay, sawa. Na pia tutamani kujua jambo moja. Katika upande wa Kongomani kuna wasanii shazi sana, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii, na pia tutamani kujua wewe ni wasanii gani ambao kidogo waga unatamani sana kufanya nao kazi?
Sio kusema eti nawatamani sana ama natamani kupigana na collab na mtu, ni maelewano tu. Naweza kukutana na msanii wa Kikongo yani tukaelewana, maelewano tu akaenda vizuri tukafanya ngoma.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda ushe kukutana na mmoja, labda mkakaa naye chini mkapanga biashara.
Hamna.
Kwa nini sasa?
Yeah, kwa hilo sijafikiria eti kupanga ni collab na Mkongo. Hamna.
Au bado unataka ukuze vipaji vya nyumbani?
Nataka nikuze yani kipaji changu na mimi nijulikane kidogo, ndio nitafanya collab na wao.
Sawa. Sawa. Na tutamani kujua jambo lingine, sawa. Kwa upande wetu huo wa Kongo, makundi yamekuwa ni mengi, tuseme bendi, wanaita bendi, sometimes kuna makundi mengi mengi ambao yapo. Sasa Agena Man, kwa nini wewe hujaamua kushirikiana na wenzako kutengeneza kitu kama vile kundi ili mradi kukuza vipaji vya wadogo zetu ambao wanakuja hapo nyuma?
Ya, mimi niliona upande wa Burundi yani kwetu yani hakuna wasanii wanajulikana, unaona. Mimi niliamua kama mimi nikasema upande wa kwetu mbona ni mimi naimba imba, acha basi nishirikiane na marafiki zangu ili tukuze na sisi muziki upande wa kwetu, ili na Wakongo washituke wajue upande kwetu kweli kuna wasanii. Ndio hicho kitu na mimi natamani sana kukifanya na hata na leo. Na hata leo kweli natamani kupigana na Warundi sana wenzetu ili na Wakongo wajue huku kwetu kuna wasanii. Yeah.
Okay, sawa. Na pia tutamani kujua jambo lingine. Ugumu wa utengenezaji wa video kwa upande wenu unakuwa uko wapi labda?
Yeah. Ya pesa kweli, pesa ndo mbaya ya.
Vipi kuhusu kwanza upande wa video vixen? Maana nasikia tetesi tetesi kwamba video vixen kule kwenu unakuwa ni ngumu sana kuonekana makundi video wale. Sasa hiyo sio changamoto labda ambayo inasumbua kitaa?
Hiyo sio changamoto. Changamoto ya tu ni maelewano. Yeah.
Au tuseme kwamba wasanii wadogo ndo wanapata tabu, lakini nyinyi ambao tayari mna jina mnakuwa ni kidogo kimuita tufanye biashara anakuwa tayari anajua kwamba mimi naenda kufanya kazi na msanii mkubwa, kwa lazima nimrahisishie kamba hiyo niregeze, au vipi?
Inatokana na huo demu, inatokana na huo demu akiona hupo kwenye, yani hupo kwenye kimziki sana, hawezi kukufikiria eti mfanye kazi. Ndio hivyo hivyo. Yaani demu nakuta kweli ipo vizuri, ukimshirikisha au ukimwambia eti vipi njoo tufanye kazi pamoja, mimi napenda wewe tufanye kazi. Yaani anaona kama kilegelege yani hivi, anaona upo unamtania tania kwetu, yani hawana hizo nguvu. Hawana hizo nguvu za kufanya video. Yani kwanza kwetu wengi kwanza ni watu wa Mungu tu.
Okay.
Hawaelewi vitu vya muziki.
Bwana, poa sana. Kwa hiyo nyumbani nafasi kubwa ambayo imechukua kule ni issue zima ya dini. Sawa, dini imeteka nafasi kubwa sana.
Dini.
Ndio.
Dini
Upande wa ma video vixen, yani wanawake wa kule kidogo wanamiliki sana dini kuliko hizi issue za kidunia.
Yeah. Wanamiliki dini kwa sana.
Sawa. Na hebu tufanye mpango au tufanye kitu kimoja kwamba umeandaa nyimbo moja kali sana alafu siku hiyo video vixen wakawa wapo na ndio wanahitajika. Vipi utaruka huko kwetu kuja kupata vitu vikali vikali ambavyo vinapatikana huko kwetu?
Yeah, nitaruka. Nitaruka kabisa, yani nitapendeza sana.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Na pia tutamani kujua jambo lingine. Agena Man, tukiachana na issue nzima ya muziki. Sawa. Hapa katikati kuna vitu gani ambavyo unajishughulisha navyo labda?
Mimi nauza tu, mimi na kaduka tu kamoja nauza.
Kaduka duka.
Kaduka sijakakuza.
Hebu.
Ndio maana nasema kaduka sijakakuza.
Hujakakuzaje sasa labda hapo tuelewe na kwa nini ukaite kaduka?
Ya, kwa mfano yani kako kadogo. Haijakuwa duka. Ndio maana unakuta unakuja eti kunishorea unakuta hii ni duka zua Agena Man nilikuwa nayo. Hamna.
Kwa hiyo hapo dukani mwako unaweka vitu gani labda angalau watu tuelewe sasa?
Viatu, mimi nauza viatu vya wanawake na vya wanaume vipo. Yeah.
Kwa hiyo tuseme upande wako wa fashion nini, ukitaka kushuti wewe uhangaiki, unaingia zako duka unanunua humo humo kwenye duka lako, unatupia pigo zako nini, umependeza, unajiachia zako, unaingia zako location.
Sio kupendeza, sio sasa napendeza kwenye miguu. Mimi vitu nauza tu ni viatu.
Okay.
Siuzi vitu vya nguo na nini, hamna. Ni viatu tu, ni viatu.
Au viatu na wewe unaenda kununua sehemu nyingine unaacha dukani kwako.
Naacha vile yani, ya.
Sasa wewe unaweza wewe kununua vitu unaweza kutupia viatu vya mwanamke. Sana sana mimi nauza viatu vya mwanamke, vya wanawake.
Wewe umesema kwamba unauza viatu vya wanawake na wanaume, si ndio umesema?
Yeah. Vya wanaume ni vichache sana.
Ni vichache.
Siwezi kusema eti nauza vya wanaume. Vya wanaume haviendi sana. Viatu vinaenda sana ni vya wanawake.
Oh, umeamua sasa uweke sample tu ya wanawake ili mradi kwa kuwa ndo mapambo ya dunia.
Yeah. Ndio wana hela, mimi niona ndio wana hela.
Ndo kwa sio wanaume hatuna hela mwanangu.
Yeah. Hakuna.
Kivipi sasa si hatuna hela na kwa nini wanawake wana hela?
Hamna hela nyie wanaume. Yeah. Wanawake ndio sasa hivi wanabeba watu sana, wanabeba wanaume sana.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, na kwa muda huu labda unaweza ukawaambia kitu gani mashabiki wako ambao wanakutazama?
Cha kwanza asante sana, asante sana. Ya, wazidi kunifuatilia. Yaani mwanzo na mwisho wazidi kunifuatilia tena. Ya, cha kwanza nawashukuru sana. Na hapa hapa nilipo na hata kesho kutwa wazidi kunifuatilia. Ndio hivyo hivyo.
Bwana, asante sana. Mtazamaji, mimi niseme kwamba tumepiga story nyingi sana na Mr. Agenaman ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wamechukua nafasi kubwa sana upande wa Burundi yani. Mimi niseme kwa leo acha tuishie hapa bwana. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera si mwingine niko na mwanangu wa nguvu G Director. Asante.